Rigathi Gachagua ende nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua amekuja pale nyumbani, amekuja na sect yake inaitwa Itungati. Hiyo kitu inachocha Mkikuyu, sijui Ruto amewafanyia, Ruto anafanya, Ruto atafanya, sijui atafanya lini. Hiyo kitu imechocha Wakikuyu, inaleta kitu inaitwa tribalism pale mlima. Nataka kuambia watu wetu, huyu jamaa wakati alitolewa, hakuna mtu mwingine aliletwa isipokuwa mtu wa Mount Kenya. Na kama William Samoei Ruto alikuwa na utapeli Mount Kenya, angetoa Rigathi Gachagua alete mtu mwingine wa outside. Akaleta kitu inaitwa regional balance, akatuletea Professor Kithure Kindiki ambaye ni mtu wa mlima. Juzi the same same William Samoei Ruto tunaambiwa ni mbaya, amechagua cabinet, badala ya kufukuza watu wetu kama akina Nyambura, amewapea kazi ingine na ame include watu wengine wa mlima. Point number one, nataka kuambia watu wetu, wakati tulichagua ama wakati mlichagua William Samoei Ruto, alikuja na kitu inaitwa better transformation, ile ama ile agenda yake. Hakuna kitu moja Uhuru Kenyatta aliacha ambayo William Samoei Ruto hajaendeza. Ile kitu iko hapa, watu wanatuambia hapana, hapa kuna utapeli. Mnasema William Ruto ni muongo, lakini Mr. Speaker, nataka kusema hivi, hii uchochezi ya Rigathi Gachagua kwa watu wa Mount Kenya ndio inafanya watu wengine watuangalia waone kama sisi ni wasaliti. Saa hii ni nini nataka kuuliza hivi? Ni nini William Ruto anafanyia Mount Kenya ambaye hafanyii watu wengine? Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kila mahali. Na mwananchi wote anaumia venye mtu wa Mount Kenya anaumia. So the best solution kwa watu wetu wa mlima ni hii. Ni sisi tuliweka hii serikali. Na nataka niwaambie hivi, kama William Samoei Ruto ataanguka, tutaambiwa ni sisi tuliingia hapo. William Samoei Ruto ni wetu, na mlisikia hata juzi. William Ruto kama ata succeed, ata fail, ni watu wa mlima watakuwa wanaappointiwa. Akisucceed, hawatakuja kutuambia ni watu wa mlima. So the best thing nataka kuambia watu wetu, it is high time. Hata kama William Samoei Ruto hajatufanyia venye alituambia, tumsupport for the remaining part. Tumsupport. 2027 si mbali. Na 2027 kama tuliweka William Samoei Ruto, tutaweza kumuingiza. Again, nauliza watu hivi. Sasa na summarize. Nataka kuuliza watu hivi. Watu wa Mount Kenya, mnaambiwa William Samoei Ruto ni mbaya. Na mlichagua William Ruto ambaye si mtu wa mlima. Sasa hii watu wanakuja wanatuambia tupe Kalonzo kazi, ambaye pia ni mtu wa Mount Kenya. Solution itakuwa kutoa William, kuweka, afadhali huyu tunajua tumalizane na yeye, afadhali hata mtuambie mtu wa mlima kushinda kutuletea mtu mwingine. Shida si kutatua na shida ingine, shida ni kujipanga. Asante sana, Mr. Speaker.